Ndiyo.
Haya makusudio ya hapa kwa yule mmoja atayeipata au jumla yake ndo hivyo?
Haya, mwenzetu anauliza hivi, hilo litakuwa ni suala maalum. Hii pepo Mungu anasema ni sawasawa na upana wa mbingu saba, samawati, upana wa mbingu saba na ardhi saba. Hii ni pepo ya kila mtu mmoja ambapo mtu wa chini atapewa pepo kama hii kwa mara 10. Tena yule ambaye atakuwa katolewa motoni, kwa sababu zipo hadithi zinazoonyesha kwamba muumini au Muislamu baadhi, si wote, hawakai milele motoni, kwa sababu wamefanya mazuri wakiwa na imani na kukiri shahada, lakini pia wamefanya nini? Mabaya. Kwa hiyo Mungu atatanguliza kuonyesha uadilifu wake kwanza kwa kuwatia motoni, halafu tena mabilioni ya miaka huko, na siku moja ya akhera ni kama miaka nini elfu tunaohesabu hapa, kwamba huko ni kuumia kweli kweli. Kwa hiyo baadaye atakuonyesha uadilifu wake, watakuja kutolewa, lakini Jibrilu atatumwa akawatoe wale ambao hawana chembe ya kibri. Na hili ni tatizo, ndo kibri tunacho hapa. Tumefahamiana. Inawezekana hapo ulipo akaja mwenzako akakwambia sogea huko, ukafinya uso, ukakunja uso, ukaona itakuwaje, kwani kachelewa nini? Mimi si nshaka hapa, nimeegemea tena nisogee huko. Umefahamiana? Kwa hiyo ataambiwa awatoe ndani ya moto kila yule ambaye hana athari ya kibri. Umefahamiana? Na kibri ni batarul haki, kuwadharau watu, na nini kudharau haki, wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu, kukataa haki na kuwadharau watu. Na pia kuna kauli watatolewa kwa ala, watajulikana hawa ndio kwa athari ya sijida. Ina maana wale waliokuwa hawaswali kabisa, hata hizo alama za kutambuliwa kuwa ndio hawa hazitojulikana, na watakaa milele na makafiri motoni. Kwa mujibu wa Qur'ani, ukiingia motoni hakuna kutoka, lakini hadithi ndizo zinazo tafsiri Qur'ani na Mtume mwenyewe kasema hivyo. Tumefahamiana kwamba kuna baadhi ya Waislamu watakuja tolewa. Sasa kuna mtu wa mwisho anaitwa Hanudu. Nani? Hanudu. Huyo ndo atatolewa akiwa anatambaa, na kila akiambiwa ingia, anaona nina sababu gani? Atamuuliza Mungu, unanifanyia maskhara? Huyo ndo ataambiwa ingia na una pepo wewe kama dunia kwa mara ngapi? 10. Na Mungu ana eneo la wasaa, usije ukaona nini nafasi hiyo itatokea wapi. Jiulize, hii dunia unaijua mwisho wapi? Nani kakuambia? Kuna hata hao makafiri wamewahi kusema dunia mwisho nchi gani mpaka nchi gani? Hawathubutu kwamba nao wanaiona hivyo hivyo, imekwenda huko imekwenda huko, lakini kwa tabia yao ingelikuwa washasema dunia upana wake ni mita fulani au kilomita fulani, lakini mmewahi kusikia hivyo? Nchi wataipima, Zanzibar kilomita zake hizi, umefahamiana, Kenya kilomita zake hizi, lakini dunia wamewahi kuipima hata siku moja? Watamaliza mafuta yote ya ndege kwenda, lakini hawafiki mwisho. Kwa hiyo sisi tuamini tu haya mambo yapo, na Mtume mwenyewe kishashuhudia, ndiye aliyekuja kutuambia na kuifasiri Qur'ani. Kwa hiyo ni hivyo Shekhe, eh? Naam, kuna mwingine mwenye swala?
Kidogo mwalimu. Wa bure, lakini misamaha mingine mtu anaweza kwambia nisamehe bure, lakini mwingine anakwambia nisamehe, kuna masharti, inakuwaje pale?
Ukisamehe unasamehe kwa mkato, sio nitakusamehe iwapo utafanya hivi na hivi. Tumefahamiana eh? Ukisamehe msamehe tu, akikosea tena msamehe tena. Hata maswahaba waliuliza, Rasulullah, hawa watumwa wetu tuwasamehe mara ngapi? Nasi akawaeleza hivyo, mara nyingi tu, hata kama kwa siku moja mara 70 wamemkoseeni nyinyi, mnamkosa Mungu zaidi ya mara hizo, na anawasameheni. Kwa hiyo wasameheni tu, usiweke masharti. Siku moja nilikwenda kumwagia alhaji mmoja, Alikuwa Mungu kampa mtihani wa uongozi. Nikampeleka kwao, wakamwangalia kwa macho makali sana, maana walidhania hata hatokwenda, lakini nimempeleka. Nikasimama nikamtolea taarifa, nikawaaga, na mimi ndo nilikuwa pia ninakwenda, lakini si mara ya mwanzo. Wakasema, bana, sikiliza mwalimu. Akasimama mmoja akasema, mwalimu huyo mie ni babu wangu. Tumefahamiana ni nani? Lakini huyo simsamehe mpaka anipe haki yangu kadha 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 kadha. Kama anakwenda naende. Tumefahamiana? Mmoja akasema, nikamuuliza, hey, we unasema ni binafsi yako kwa niaba? Anasema ninasema kwa niaba kwa sababu na hawa waliokaa kitako wote kawakosa. Mmoja akasema tunamsamehe kwa masharti na aende, lakini akirudi haki yetu akaitafute. Hivi sasa hatusafiri, watoto wetu hawapati kazi kwa sababu yake. Mmoja akasema mimi sina tatizo, lakini ninachomwambia kwanza aondoke hapa akanichukulie sijitarigisi au kipande changu cha Uzanzibari akilete hapa, nitakuwa nimemsamehe radhi. Tumefahamiana? Sasa hapo nikamwombea radhi, mwisho nikamwambia simama, na nikamwambia sikiliza bwana, wewe mshukuru Mungu, kabla hujaondoka watu kukutajia makosa yako, furahi, kwa sababu utapata kuomba radhi kuliko kupanda ndege ikenda ikaanguka kwa nuksi za hawa. Kwa hiyo akaaga akasema, jamani, nishasikia mengine sitoweza kuyatekeleza, nikirudi. Akifanya nini? Akirudi nitayatekeleza, lakini nawaombeni mnisamehe. Akajitetea vizuri. Nikamwambia sikiliza, hawa wote ni jamaa zako hawa, pita nyumba moja moja, kaombe radhi, inaonekana umekwama. Wallahi safari yake haikuwa, kakwama, hakuenda. Lakini ilikuwa ndiyo kheri yake, kwa sababu mwaka mwingine kenda, walillahi alhamdu, zile chuki chuki zishapungua, Mungu kafanya rehema zake, lakini ile ilikuwa ni kheri yake. Tumefahamiana? Alikwama, hakuenda tena, kwa sababu ni Mungu tukamzuia kwanza, wewe bado. Kwa hiyo hata zilipopunguka zile chuki na yale mengine yakapatikana kwa kuja mtu mwingine aliyesimamia lile, tena wamemsamehe. Mara ya pili kaaga vizuri tu, hakuna bughudha, lakini ni hatari. Kwa hiyo usisamehe kwa masharti. Ukisamehe unasamehe moja kwa moja, kwa sababu Mungu ukisha kumlalamikia, mimi niko hivi, nimefanya hivi, anakusamehe we mwenyewe tu, we ni mkweli. Haya basi, tutaishia hapo na tumalizieni huko.